Ndani ya wilaya yetu ya Kilosa mkoa wa Morogoro tutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi ambalo kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba tunaweza tukasema kwa mpaka saa hizi saa 7 inakwenda na nusu limeanza kwa mafanikio makubwa, kwani mwitikio wa wananchi ni mkubwa, hususan wananchi ama hususan kundi la vijana ambao wanakuja kujiandikisha kwa mara ya kwanza kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa kwa ujumla kwamba kutumia fursa hii na kutumia muda huu kufanya ama kushiriki kwenye zoezi hili ili kusudi kuongeza namba ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025, ili kusudi kutumia haki yao ya kidemokrasia, lakini haki yao ya kikatiba katika kuchagua viongozi ambao wanawataka kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaletea maendeleo ndani ya kipindi cha miaka 5 inayokuja. Lakini tuendelee kuyaomba na kuyashajihisha makundi mbalimbali kwa maana ya viongozi wa dini, viongozi wa taasisi zisizo za kiserikali, viongozi wa makundi ya kijamii, lakini vile vile viongozi wa makundi ya vijana kwa maana ya kwamba bodaboda na makundi mengine, kuendelea kuhamasishana ili kujitokeza kwa wingi kutumia siku hizi 7 muhimu sana ili kuweza kutimiza ama kutekeleza wajibu wao wa kimsingi kama ambavyo nimeanza kusema. Kwa upande wa serikali na tume tunaona wamejipanga vizuri na hatujakuwa na changamoto yoyote tokea tumeanza zoezi hili mapema leo asubuhi. Hatujakuwa na changamoto yoyote kubwa ambayo inaweza tukasema kwamba kwa namna moja ama nyingine inakwamisha zoezi hili kutokuendelea ama kutokukamilika.
Wale ambao hawajawahi kuandikishwa, kumekuwa na maswali ya kwamba tukienda tunaulizwa nini. Ni taarifa za kawaida. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi sana wale wote ambao hawajajiandikisha waje sasa kujiandikisha. Hakuna mambo magumu, hakuna maswali magumu, ni taarifa zako tu ambazo unatakiwa kuzitoa ili ziweze kuandikwa kwenye daftari.
Katika zoezi hili litakuwa linahusisha watu wafuatao. Watu wote ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale watakaofikisha miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu, yaani kwa maana siku ya tarehe ya uchaguzi, hao wanaruhusiwa kuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kundi la pili la watakaohusika na zoezi hili ni wale ambao wanabadilisha taarifa zao au wanahamisha taarifa zao kutoka mkoa mmoja na wilaya nyingine, waliohamia katika wilaya ya Kilosa. Hawa nao wanaruhusiwa kuja kujiandikisha kwenye daftari letu la kudumu la wapiga kura. Lakini pia kundi jingine la watakaohusika kwenye taarifa hizi ni wale ambao wamepoteza vitambulisho vyao. Kama kitambulisho kimepotea ama kimeharibika ama kimefutika kwa namna nyingine yoyote ile, hawa nao wana fursa ya kuja kujiandikisha ili wapate hiyo haki yao ya msingi ya kupiga kura ifikapo tarehe itakayokuwa imetangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuwachagua viongozi wao ambao ni madiwani, wabunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.